Tumekwenda kufanya mkutano wetu wa sita. Mkutano huu unawakusanya wadau wote wa afya ya macho hapa Tanzania, ambapo tunaposema wadau wa afya ya macho maana yake ni madaktari bingwa, madaktari wote wanaotoa huduma za afya ya macho, wauguzi wanaotoa huduma za macho, optometria, pamoja na wadau wote. Lengo la mkutano huu huwa ni kukutana na kubadilishana mawazo, kubadilishana taaluma, kujua vituo vingine vinafanya nini, lakini pia kufanya mawasilisho ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanya. Lengo ni kujua na kuboresha huduma ambayo inatolewa ya macho hapa Tanzania. Tuna takriban madaktari wafikiao 120, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Kuna baadhi ya mikoa haina hao madaktari. Kwa hiyo kama sisi taasisi pia tunafanya hizo jitihada za kuhakikisha kwamba madaktari wa macho wanaongezeka ili huduma hii iweze kuwa imefikiwa sehemu zote Tanzania. Tatizo la macho kwa hapa nchini ni kubwa, ingawa halijaripotiwa, na matatizo haya yanatofautiana kulingana na umri. Matatizo yanayopata watoto ni tofauti na matatizo yanayopata watu wazima. Kwa mfano, kwa watu wazima wanashambuliwa sana na ugonjwa wa mtoto wa jicho, presha ya macho, na kwa wale ambao wana kisukari pia kumekuwa na changamoto kwamba wagonjwa wengi wanashambuliwa na kisukari kwenye macho wakati hakijagundulika. Lakini watoto wadogo pia wanasumbuliwa na presha ya macho, wanashambuliwa na mtoto wa jicho, lakini kikubwa zaidi kwa watoto huwa wanashambuliwa na tatizo la uoni hafifu. Mwitikio wa wananchi unaongezeka siku hadi siku, na hii inatokana na matukio kama haya ambapo tunapokutana hapa na kubadilishana mawazo, kila mtu anaondoka na mbinu mbalimbali ambazo anakwenda kuifikia jamii. Rai yangu kwa wananchi ni kuendelea kufika kwenye vituo vya afya kufanya check up kwa watu wenye miaka 40 na kuendelea. Ni vizuri walau kupita mara moja kila mwaka na kufanya check up ya macho. Lakini kwa watu ambao wana kisukari ni muhimu pia kufanya check up ya macho hata kama macho yao yanaona uhafifu. Lakini kwa walimu mashuleni, ukiona mtoto anapenda kukaa mbele, basi kuna haja pia mtoto huyu kwenda kufanyiwa uchunguzi wa macho.
Leo tumefika hapo mji wa Mwanza na nimekuwa ni mgeni rasmi katika kwa mwaliko wa Tanzania Ophthalmologist Society. Kwa kweli jukumu hiyo ni kubwa sana. Serikali peke yake pia inakuwa ngumu sana, na wakiwa na watu ambayo wanaweza kusaidia kwa namna moja au ya pili, tunaweza kufika watu wengi sana ambayo wana matatizo ya macho nchini kwetu, na tunaweza kujaribu kutatua yale ambayo yanaweza kutatuliwa kwa kuwa na upamoja na madaktari hao. Sisi ni wadau ambayo tunaweza kupata uwezo wa kusaidia, lakini hatuna utaalamu. Kwa hivyo kuwa pamoja na hiyo Tanzania Optometric Society itatupatia eneo sasa ya kufikia watu wengi kwa pamoja na kufanya vitu ambayo ni inafaidika Watanzania wote. Kwa leo kitu ambayo inachofanyika hapo ni watu wote wanajaribu pamoja na serikali kwamba kuna sehemu gani gani ambayo ina tatizo, na kitoka hapo watakuwa wanaelewa shida zote. Tanzania ni eneo kubwa sana, ina maana kila sehemu wamekutana, ina maana kila mtu atachangia tatizo ya upande wake wa Tanzania, na wanajaribu kuisuluhisha hiyo tatizo kwa pamoja. Ningependa sana kwamba wadau waweze kufikiria kusaidia katika eneo ya matibabu ya Watanzania. Ni macho ni mojawapo, lakini saratani ya watoto, lakini kuna eneo kama sukari, vitu ambayo Watanzania tulikuwa hatujui, lakini imekuwa ni kitu ambayo inafanya watu mpaka wanabidi wakatwe mguu na nini. Sehemu yote ambayo wana uwezo au wana utaalamu waweze kusaidia kwa namna moja au ya pili, kusudi Watanzania tuwe na afya nzuri.
Kikubwa ambacho siku ya leo tumeweza kuiona ni pamoja na namna gani ya kuweza kuona umuhimu wa kuweza kutoa elimu ya afya ya macho katika jamii, na sisi binafsi namna gani tuwe mstari wa mbele kuweza kuwaelekeza jamii namna ya utunzaji wa macho, namna ya kuweza kupata rufaa ya haraka pale wanapokuwa na matatizo ya macho pasipo kwenda kwa watu wasio na utaalamu. Lakini pia namna gani ya kuweza kuwaelekeza wananchi au jamii kwa ujumla wasitumie madawa ya kienyeji au madawa asili pasipo kupata ushauri wa wataalamu wa macho.
Kwa kweli kwa Tanzania issue ya macho imekuwa ngumu kwa sababu watu hawana uelewa wa matibabu ya macho. Tumeona watu wengi wanakuja hospitalini kwa kuchelewa, wanakuwa wamepitia kwanza famasi za kawaida, hospitali ambazo hazitoi huduma ya macho, pia wameenda kwa waganga kienyeji, wameweka dawa ambazo sio rasmi kwenye macho, pia anakuwa ameshaua macho. Kumbe anafika hospitalini hatua ya mwisho. Kumbe ni vizuri wakafika hospitalini kwa wakati, akakutana na mtaalamu wa macho, akampima, akamshauri, pia akampa dawa ambazo ni stahiki kwa ajili ya macho ili kuondoa upofu Tanzania.